Mwezi huu Januari tarehe 12 mwaka huu wa 2025, maeneo ya Tandika, tulipata taarifa za kuibwa kwa watoto wawili wadogo, mmoja wa kike na mwingine wa kiume, mmoja akiwa na umri wa miaka 5 na mwingine miaka 4. Tukio hili lilitokea maeneo ya Tandika, Temeke. Dada wa kazi za ndani akishirikiana na mganga mmoja wa kienyeji wa Kimara walikula njama na kufanikisha kufanya kitendo hicho cha kihalifu cha wizi wa watoto. Upelelezi ulifanyika baada ya kupata taarifa hizo na Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na wananchi wema walifanikiwa kuwapata watoto wote hao wawili wa kiume na kike nyumbani kwa mganga wa kienyeji ambaye ni mtuhumiwa pia katika shauri hili aliyefahamika kwa jina la Abdul Karim Sharifu mwenye umri wa miaka 43 ambaye anakaa maeneo ya Kimara Baruti Ubungo. Watoto wote hawa wawili wamefanyiwa vipimo na madaktari na kubainika afya zao ni njema na wamekabidhiwa kwa wazazi wakati shauri hili uchunguzi wake ukikamilishwa ili watuhumiwa waweze kupelekwa kwenye mamlaka zingine za kisheria. Kwa watu ambao wanataka kuajiri au wameajiri hawa wasaidizi wa kazi za ndani, kuwajua historia zao, kuwajua tabia zao na kujua wanatokea wapi kabla ya kufanya mambo rahisi ya kuwaajiri na kuwaweka kwenye nyumba zao. Kutojua historia za watu hao, wasaidizi wa ndani, na kuwaweka ndani, kutojua tabia zao huko wanakotoka ni sawasawa na kujiwekea hatari iliyofichika katika nyumba yako. Narudia, kuchukua dada wa kazi au msaidizi wa kazi kutoka eneo usilolijua au kutojua ana tabia ipi, ana mienendo ipi, ni sawasawa na kujiwekea mtu ndani ya nyumba yako na kuandaa hatari iliyofichika. Watuhumiwa hawa watafikishwa kwenye mamlaka zingine za kisheria haraka iwezekanavyo ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Aidha, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limeona picha mjongeo katika baadhi ya mitandao ya kijamii ambayo imeonyesha tukio la askari wa usalama barabarani wakifanya vitendo visivyo na maadili ambavyo vinachafua taswira ya jeshi la polisi. Kwenye picha ile wanaonekana askari wawili, mmoja wa kike na mwingine wa kiume, wakati wa kutekeleza majukumu yao wakifanya vitendo ambavyo ni kinyume na maadili ya jeshi la polisi Na kuchafua taswira ya jeshi na serikali kwa ujumla. Askari hao tayari wamekamatwa, wapo mahabusu na hatua kali za kinidhamu. Narudia, askari hawa tayari wamekamatwa, wako mahabusu na hatua kali za kinidhamu za mashtaka ya kijeshi zimeanza kuchukuliwa kabla na hatua nyingine za kisheria dhidi yao zitamaliziwa kwa kuchukuliwa. Aidha, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limeona picha mjongeo katika baadhi ya mitandao ya kijamii ambayo imeonyesha tukio la askari wa usalama barabarani wakifanya vitendo visivyo na maadili ambavyo vinachafua taswira ya jeshi la polisi. Kwenye picha ile wanaonekana askari wawili, mmoja wa kike na mwingine wa kiume, wakati wa kutekeleza majukumu yao wakifanya vitendo ambavyo ni kinyume na maadili ya jeshi la polisi na kuchafua taswira ya jeshi na serikali kwa ujumla. Askari hao tayari wamekamatwa, wapo mahabusu na hatua kali za kinidhamu. Narudia, askari hawa tayari wamekamatwa, wako mahabusu na hatua kali za kinidhamu za mashtaka ya kijeshi zimeanza kuchukuliwa kabla na hatua nyingine za kisheria dhidi yao zitamaliziwa kwa kuchukuliwa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuchukua hatua kali na za haraka na halitavumilia vitendo vyovyote vya kulidhalilisha jeshi au vile vilivyo kinyume na maadili ya jeshi au ambavyo vinachafua taswira ya jeshi na serikali kwa ujumla. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litaendelea kuchukua hatua kali na za haraka na halitavumilia vitendo vyovyote vitakavyofanywa au kufanywa na askari polisi ambavyo vinalidhalilisha jeshi au kuchafua taswira ya jeshi la polisi au vitendo ambavyo ni kinyume na sheria ambavyo vinaidhalilisha serikali. Jeshi la Polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi kutimiza majukumu yao pia kwa kufuata sheria na kuwaonya pia wale wananchi ambao wanashiriki kwa namna moja au nyingine kufanya vitendo vya ovyo ambavyo ni kinyume ya sheria na ambavyo pia vinadhalilisha jamii zetu.